Kila ifikapo tariki 21 mwezi wa 9, dunia nzima inaadhimisha sikukuu ya uhuru. Hata hivyo, ndani ya mji wa Baraka tumeweza kutembelewa naye gavana makamu wa jimbo ya Kivu ya Kusini, Mheshimiwa Jean-Jacques Elakano. Mimi ni Juma J Masuku, kwa nyuma kamera ni Pepe Wilonja. Hii ni Tukutane TV, kisima cha habari. Kila ifikapo tariki 21 mwezi wa 9, dunia nzima inaadhimisha sikukuu ya uhuru. Ndani ya mji wa Baraka toka tariki 18 mwezi wa 9 tumetembelewa na gavana makamu wa jimbo ya Kivu ya Kusini, Mheshimiwa Jean-Jacques Elakano, ambaye amekuja kusherekea pamoja na wananchi wa mji wa Baraka na kukusanya watoto wa mashuleni katika ukumbi wa vijana ndani ya mji wa Baraka na kuambia namna gani uhuru ni muhimu sana kwa wakongomani wote, na inabidi uhuru upatikane kwa namna moja ama nyingine, haswa wakati huu ambapo M23 inapatikana ndani ya udongo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kimabavu. Hakusita kuwaonyesha watoto kwamba wao ndio taifa la kesho, na hata hivyo akaweza kuwatolea zawadi ndogo ndogo ambayo imeonekana ni kubwa kwa watoto. Ameweza kuwapa madaftari za shuleni, akaweza kuwapa na kalamu na vifaa vingine ili waweze kushikamana na shule, ili waweze kujenga taifa la kesho ambalo ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika ukumbi huo kumeweza kupatikana viongozi wengi wa kiserikali ikiwemo meya kwa muda wa mji wa Baraka Bi Marie. Hakukosa la kuongea mbele ya wananchi wa mji wa Baraka kuhusiana na siku hiyo ya uhuru. Mimi nakuacha mpendwa mtazamaji uweze kufata mwanzo hadi mwisho sherehe zote zilizofanyika siku hii ya leo ya tariki 21 mwezi wa 9 mwaka 2025, ambayo ni siku kuu ya uhuru pote ulimwenguni ndani ya mji wa Baraka.
Kwenye vita, lakini leo tunasema kwa sauti kubwa, shie njo tutamaliza hii vita, shie njo tutarudisha amani mu province yetu ya Sud Kivu. Amani ni mtoto kwenda shuleni bila hofu. Amani ni kijana anajenga na kuota ndoto njema. Bila amani hakuna ndoto, bila amani hakuna maendeleo. Amani ndio kitabu la kwanza, darasa la kwanza. Le geste que nous faisons aujourd'hui est un geste symbolique, un geste de paix. Chers jeunes, chers enfants, amani.
Wakuu viongozi, hamjambo? Jambo Excellence. Sie hii mkutano tuko hapa mbele yenu shibote. Tunasema kwanza amani iwe pia nasi sisi wote. Amani iwe nasi. Tunayua bila amani hakuna kitu. Sisemi museme. Tunayua wakati wa vita hapa kwetu hatukukuwa na ni gari, ni moto, ni kinga. Mtu alikuwa toka Kalunja kwenda Katanga lwa mugulu. Kutoka Uvira juu afike Fizi ilikuwa ni kulala manjia maiskali. Yote ilikuwa provoke na nini? Juu ya kukosa amani. Kutoka hapa kwenda Kalunja hawezi enda 18h. Juu kitoka hapa kwenda Kalunja 18h unahatarisha maisha. Babandi balikuwa mingi, mabunduki basoda balikuwa mingi, lakini ba humanitaire balendelea kukia na tuerevusha kiloko kiloko kulomba amani mpaka sai. Kwa hii niveau tushakuwa amo, tunaona amani inaanza kuya inaendelea. Kwa sasa tunaomba, tunataka amani iwe. Bila amani hakuna maendeleo.
Na vitongoji vyake. Hamujambo? Furaha iko.
Leo ulimwenguni mzima tuna celebre Journée Internationale ya Amani. Wangapi wanapenda amani? Amani, mushushe mikono. Asante muji. Na sisi kama wadumu na ya kweli ikuwe faida kwenu nyinyi watoto. Hatutaki ile mambo ya vita ambapo wakati tulikimbia vita, mukienda mulake kukimbia, mukienda barabarani, watoto wengi wanapotea, wazazi wanachoka, kuna wenye wanakufa njiani, watoto wanabakia wajue wataenda wapi. Tunapashwa garantir avenir yenu, na anafurahia vijana kabisa kuwajongelea, isiwe tu hapa na isiwe ya mara ya mwisho. Mama, hata mukirudia ifo mukwe nauliza awa vijana wanaendelea namna gani, na kukikua pia maproje mnatuambia tusaidizane, ili tuwapatie tumaini, tuwajaze tumaini ya kwamba Kongo ambayo ni nchi yao ni nchi ya asali na maziwa na ni nchi nzuri. Haiko hivyo? Haiko hivyo? Bali za Baraka hapa kuna kwa watoto wa majengo Aibaz, beba litokea Aibaz. Bapandishe vidole. Beba naishi mukartie Aibaz. Okay. Bo bawili tu. Ah, okay. Njoo wale wote. Mwemezi. Ba Mwemezi. Okay. Benye banatoka mukartie Malala, batoto wa kutoka mukartie Mezome. Asante sana, mujipigie mikono. Hii musanse ya partage na kutuambia kwamba tusiache njia ya masomo juu kesho na sisi, na msisahau kuombea vijana ambao wako nafanya nguvu wakuye wawasaidie kusanisha watoto wengi. Ninafikiria kwamba kila mtoto atatoka na kiti. Kunakuwa pia mwangaza ya amani, na mwangaza ile ya amani ni lazima izidie giza ya vita. Haiko hivyo? Siku ya amani ulimwenguni na siku ya amani ambayo tunasherekea hapa kwetu.
Merci. Tupigie kiongozi makofi tena.